254.
Kenya. NadiaMukami ni miongoni mwa wasanii wazuri toka nchini Kenya, akiwa na nguvu kubwa ya kimuziki, ukiwa na umri mdogo sana wa miaka 24 tu, lakini mashambulizi ya muziki wake ni wa mafanikio, na mwishoni mwa mwaka jana, mwaka 2020, alikuwa nominated kwenye tuzo za MTV Mama kupitia kipengele cha Best Fan Base Award. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuonyesha furaha yake, na hii ni baada ya kuwa msanii wa kike toka nchini Kenya ambaye ameongoza kwa kusikilizwa zaidi kwenye mtandao wa Boomplay, huku akiwa ni msanii wa nne kwa wasanii ambao ameweza kusikilizwa zaidi kwenye mtandao huo baada ya Otile Brown, Sauti Sol pamoja na Nyashinski kiujumla. NadiaMukami ameweza kuwashukuru mafans wake kwa kumwezesha kuweza kusikilizwa mara milioni 7 kwenye mtandao wa Boomplay na kuahidi kuwa yupo kimya anajiandaa kwa ujio wa albamu yake.
254.
Kenya. Msanii na mfanyabiashara tokea nchini Kenya Akothee mwenye umri wa miaka 40 ambaye pia ni mama watoto watano, ni mtu ambaye amekuwa open sana juu ya mambo mbalimbali na amekuwa akikemea baadhi ya mambo ambayo ameona si sahihi kwenye jamii. Hii si mara ya kwanza kukusogezea vitu positive ambavyo amekuwa akishare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna hii post aliweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, anafanya mazoezi na kuandika hivi: unapofikisha umri wa miaka 40, kuna baadhi ya mambo ambayo ulikuwa ukiyafanya kipindi una umri wa miaka 20 au 30 huwezi kuyafanya tena. Hapa hautojali nani anazungumza nini kuhusu wewe, zaidi utajijali mwenyewe. Kama usipokubaliana na umri wako wa miaka 40, basi utapata depression kwa kuwa na watu fake ambao wanaishi maisha fake. Ishi maisha ambayo unaweza kuyamudu. Hakuna mtu anaweza kugraduate kwa kufeki maisha wakati off cameras wanahangaika kwa ugumu wa maisha yao. Huwezi kuwa mshindi ikiwa unajua kabisa maisha yako si ya kweli. Huwezi kuimiliki dunia kamwe. Jiangalie sana. Huo ni ujumbe wa star toka nchini Kenya Akothee kupitia ukurasa wake wa Instagram.
254.
Kenya. Willy Paul na Bahati ni wasanii wawili toka nchini Kenya ambao hapo mwanzo walikuwa wakiufanya muziki wa gospel, then kila mmoja kwa wakati wake akaugeukia muziki wa kidunia. Na ni kwa muda sana tukaona ukaribu wa watu hawa mpaka kufikia hatua ambayo walikuwa wakirushiana vijembe mitandaoni, na kuna kipindi Bahati alidai kuwa msanii Willy Paul amemwibia moja kazi yake ya kimuziki. Pia kupitia Groove Awards msanii Bahati alishinda tuzo 4 huku msanii Willy Paul akitoka kapa kwenye tuzo hizo, kitendo ambacho kiliweza kupelekea baadhi ya mashabiki kutake sides. Willy Paul aliwahi kusema kuwa hawana beef na Bahati licha kuwa watu wanadhani hivyo, ila ni kama mdogo wake na wamekuwa wakishauriana kwenye mambo mbalimbali licha kuwa media zinachochea beef lao. Sasa hivi karibuni wawili hao wameamua kuonyesha kuwa hawana beef kupitia kurasa zao za Instagram kwa kuweka picha na videos zikionyesha wakiwa pamoja na kutaniana. Hii imeweza kudhihirishwa kuwa hawana beef.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.